Maafisa wa kijeshi wanaendelea na maandalizi ya mpito wa mamlaka katika uwanja wa Moi Kasarani. Maafisa hao wamekuwa wakifanya gwaride la muigo linalojumuisha viapo vya rais mpya na naibu wake. Maandalizi haya yanatarajiwa kukamilika kufikia siku ya Jumamosi kabla ya uapisho wa rais mteule William Ruto siku ya Jumanne. Kwa sasa tunaungana na Hassan Mugambi. Ikiwa unanipata Hassan, tufahamishe hadi sasa maandalizi yamefikia wapi kuhusu shughuli hiyo ya mpito?
Naam, shukran sana Swale. Maandalizi yamefikia awamu za kujua tu ni maafisa wapi ambao watakuwa ni wenye kushughulika siku hiyo itakapofika, na vilevile kabisa ili wawe ni wenye kujua ni nini haswa kinahitajika kutoka kwao siku hiyo. Kwa sasa ni gwaride la muigo limekamilika na brigedia ambaye anasimamia gwaride hii kwa sasa ama shughuli hii ya matayarisho ya siku hiyo anaendeleza tu kuwaeleza kile ambacho alikiona wakati ambapo gwaride hii ilikuwepo. Ni swala ambalo hatukuruhusiwa tu wenyewe wenye kuwa miongoni mwao, lakini kwa sasa wanaendelea tu kupashwa pashwa tu wakielezwa ni nini haswa kilionekana ambacho pengine hakikwenda vizuri na ni kinafaa kiwe ni kwenda vizuri wakati ambapo watakuwa wanarudia tena gwaride hiyo ambayo imefanyika hapa mbele yetu wakati muda mchache uliopita. Lakini vile vile kabisa, mbali na gwaride, tumeona kwamba kuna jukwaa ambapo wageni mashuhuri watakuwa wanaketi wakati wa hafla hiyo ambalo linaendelea kutengenezwa na kuendelea kuinuliwa tu ile jukwaa la wageni mashuhuri. Hapo jana mwakilishi wa kike katika kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei aliweza kutueleza kwamba zaidi ya wakuu wa serikali na wa viongozi wa mataifa 45 tayari wamekuwa ni wenye kuhakiki kwamba watakuwa wenye kufika ili wawe ni wenye kuwa miongoni mwa Wakenya ambao watakuwa wanafika hapa kushuhudia tu yale ambayo yatakuwa yanafanyika, ikiwa ni kubadilishana kwa mamlaka ama madaraka ambayo atakuwa anakabidhiwa madaraka ni William Ruto, rais mteule ambaye kutoka hiyo siku sasa atakuwa anafahamika kama rais wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi. Wakenya wanatarajiwa kufika hapa siku hiyo kulingana na ratiba ambayo tayari tumekuwa tukionaona tu na kuangazia jinsi inavyoendelea kupigwa msasa na kupigwa randa kuhakikisha kila kitu kishwari. Ni kwamba Wakenya wanatarajiwa kuwa ni wenye kufika na wao wameketi mapema kabla ya saa 4, ambapo sasa wale mabalozi na wageni waalikwa watakuwa ni wenye kufika, na hapo baadaye saa 4:30 atafika Martha Koome ambaye ni jaji mkuu katika taifa hili la Kenya. Kabla ya kufika kwa, baada ya kufika kwake ama kabla ya kufika kwake Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais mteule, alafu kisha rais mteule William Ruto atafika na baadaye atafika Rais Uhuru Kenyatta na kufanya mzunguko mmoja kama ada katika siku za hafla za kitaifa kabla ya kukagua lile gwaride ambalo litakuwa hapa, alafu ikiwa ni gwaride yake ya mwisho kukagua kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya kabla ya kiapo ambacho atakula Rais mteule wa William Ruto na vile vile kabisa naibu wake Rigathi Gachagua watakuwa ni wenye kukula viapo viwili kila mmoja, kiapo cha kwanza kikiwa ni cha kulinda katiba na kiapo cha pili kikiwa ni cha utendakazi kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ambayo itakuwa inafanyika hapa katika uga huu wa Kasarani siku hiyo. Na vile vile kabisa tumeona tu baadhi ya maafisa kutoka afisi ya naibu rais ama rais mteule kwa sasa ambao wako hapa, walikuwa wanaangazia angazia tu swala mambo vile yanakwenda, na watakuwa ni wenye kurejesha ile ripoti na kusema jinsi ambavyo matayarisho haya yamekuwa ni yenye kuendelea katika eneo hili. Na vile vile kabisa hii leo tunatarajia kwamba tutakuwa tunajua ile bendera ya rais itakuwa ni ya rangi gani. Tunataraji kwamba itakuwa ni rangi ya manjano kama ilivyo kwa chama chake, na vile vile kabisa tunataraji mbali na nembo ya Kenya itakuwa na nembo ya chama hicho cha UDA kama ilivyo ada. Ukiangalia kwamba bendera ya kirais ya Rais Moi Ilikuwa na yule jogoo na bendera ya kirais ya Rais Kenyatta ina njiwa, kuashiria kwamba ile njiwa ilikuwa ni nembo ya chama cha Jubilee na vile vile kabisa TNA wakati huo ambapo waliokuwa ni kupokezwa madaraka. Na mambo ni kama hayo katika eneo hili, na tutakuwa tunasubiri kuona tu bendera yake William Ruto itakuwa ni aina gani, itashushwa ile ya Rais Kenyatta na atakabidhiwa, na basi ile ya Rais Ruto itakuwa ni yenye kupandishwa na kuashiria kwamba yuko mamlakani na madaraka ni yake.
Asante sana Hassan kutoka Kasarani, mwandishi wetu Hassan Mugambi akitufahamisha kuhusu maandalizi ya shughuli za uapishwaji wa rais mteule hapo siku ya Jumanne.